Yategemea na mwanamume jinsi anavyokishika kile kisimi.
Mm.
Kuna mwingine anaweza kakishika kwa kukichezea.
Mm.
Alafu kile kuchezea kuna staili yake kuchezea. So ukishike tu kufikisha kama afikisha ndimu.
Mm.
Shuti ukifiki, yani ukishike kile kisimi, yani wewe akicheza tu na kidole. Kidole tu ndo unacheza nacho.
Mm.
Jamani, ni kungwi dume alo jomoni mumone, ah, kiboko magume gume ya mapenzi, oh, kungwi dume.
Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Ah, si utani, utajivunia. Ah, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, ah, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, ah, kungwi huyo, kungwi huyo.
Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Kungwi Dume, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Kungwi Dume ili uweze kujifunza mambo mengi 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 sana. Sote kwa pamoja tunasema hii ni elimu ndani ya burudani. Lakini pia siku ya leo sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mgeni wangu. Si unajua kama kawaida Kungwi Dume balozi wa makungwi wote, lakini pia siku ya leo kuna vitu fulani hivi ambavyo unaweza kujifunza zaidi ya vile ambavyo unajifunza kila siku. Ungana na mimi kuanzia hapa awali mpaka pale tunapotamatika. Lakini pia unaweza kujiunga na group langu uweze kujifunza mambo mengi mengi zaidi. Usisahau kusubscribe wala usitoke. Karibu sana.
Jamani, ni kungwi dume alo jomoni mumone, ah, kiboko magume gume ya mapenzi, oh, kungwi dume.
Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Ah, si utani, utajivunia. Ah, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, ah, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, ah, kungwi huyo, kungwi huyo.
Naam, tumerejea tena sasa, tumkaribishe mgeni wangu. Karibu sana.
Asante.
Wa kufahamu kidogo, unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Saumu. Saumu Kea, mzaliwa wa Duga, hapa ndo kwetu.
Ndio. Hapa ndo nyumbani. Maarufu kama nani? Sikuna ile maarufu kama mimi Ibrah Thedon, lakini maarufu Kungwi Dume. Wewe maarufu kama nani?
Mimi maarufu wangu hiyo Saumu Kea.
Saumu Kea. Haya, Saumu Kea. Mgeni wangu anaitwa Saumu.
Saumu Kea.
Maana kameramani wangu anaitwa Salum. Nisije nikachanganya Salum na Saumu. Haya, mgeni wangu anaitwa Saumu Kea, lakini sasa tuanze na maswali kama kawaida. Na leo tutaanza na maswali kwenye upande wa YouTube channel yangu, lakini pia tutakuja upande wa TikTok live kwenye akaunti yangu kuweza kujibu maswali. Jiandae kwa maswali.
Tume.
Ni ya kawaida, wala usiogope.
Tafundishana.
Yeah, tutafundishana kwa uzoefu wako na imani utaweza kuyajibu. Haya, huyu anasema samahani, napata maumivu wakati wa tendo, inasababishwa na nini?
Yasababisha kutokana labda za kwa mume mkubwa ama yeye mke itakuwa na tatizo fulani hivi ndani ya uke wake.
Ndani ya uke wake. Haya, huyu anasema mimi mume nikiwa katika period arudi nyumbani huwa anasema hawezi kulala na mimi bila kufanya tendo.
Hilo jambo hilo itakuwa sio zuri zaidi.
Sio zuri zaidi.
Sio zuri kwamba kama, lakini kama mke anapokuwa kwenye period na ikiwa ni mumewe ataondokaje? Hawezi kuondoka ikiwa ni mumewe yule.
Haya, huyu anasema kungwi, ukifanya tendo la ndoa usiku wa manane utajisafisha vipi na kuandaa vifaa maalum vya kujisafishia
Unapolala lazima uwe navyo vifaa vyako.
kama vipi na vipi?
Yategemea kama ni choo ni cha nje, lazima uwe na beseni lako na jagi na birika yako ya maji.
Ndio.
Unapomaliza lile tendo, yategemea mwanamume mwingine huwa ana maji mengi.
Kwa hiyo lazima uandae anjifu yako. Kwa hiyo utakapoandaa anjifu utajifuta na anjifu, alafu unashuka. Unajisafisha wewe mwenyewe na maji, alafu unamsafisha mumeo na maji.
Unaposema wanaume wengine huwa wana maji mengi, unamaanisha yani kwamba wana shahawa nyingi, wana shahawa nyingi.
Nyingi.
Ina maana tuseme kama mwanaume ana shahawa nyingi, ukichukua hata beseni haziwezi kumalizika kumfuta.
Kwa beseni?
Mm.
Hamna, lazima umuandae na kitambara kwanza.
Mm.
Lazima ufute na kitambara kwanza.
Kama huna kitambaa.
Kama huna kitambara itabidi uteremke. Lakini utakapoteremka, kwa sababu mwanamume hawezi kujibana kama mwanamke.
Mm.
Mwanamke wewe si ndio uletiliwa maji?
Mm.
Kwa sababu hizo shawa ni nyingi, lazima wewe ujibane. Ukijibana unashuka unanao kwenye beseni.
Sasa hapo kwenye kujibana, nakumbuka nilishawahi kufundisha siku moja nikazungumzia mwanamke upaswi kuchafua shuka yako. Leo hii kuna wanawake wengi waga hawajui namna ya kutomwaga au kutochafua zile shuka zao.
Ni kweli.
Yaani unakuta mwanamke ukishamaliza kufanya naye tayari shuka imechafuka. Sasa hapo atabadilisha shuka, atatandika nyingine. Ukifanya naye tayari shuka, ina maana kwa siku unaweza kubadilisha shuka si chini ya 3 au 4. Je, mwanamke anaweza kubana vipi ili asichafue shuka zake?
Baada ya mwanamume atakapokojoa, maliza haja zake, si atakojoa?
Mm.
Sasa pale anapokojoa, haijalishi na ana shawa nyingi ama shawa kidogo.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo lazima wewe mwanamke unapotoka mume anapomaliza kukojoa, mume anapotoka, ni lazima wewe mwanamke ujibane miguu.
Mm. Naam, nilifundisha hivyo.
Ujibane miguu hivi, basi mwanamume anatoka. Pale akitoka tayari wewe njifu ushamshika na njifu.
Mm.
Kwa akimaliza pale na wewe mwanamke nawe unateremka unakwenda zako kunawa.
Sasa hii ni kwa wanawake wote au kwa maana kuna wanawake tofauti tofauti, kuna wale wembamba na kuna wale wanene. Kwa wale wanene ni rahisi sana kubana. Sasa kwa wale ambao vipotabu.
Mbona pia ni rahisi huyu? Kubana ni kubana. Labda kama haelewi.
Mm. Kwa uzoefu wako
Mimi nabana.
unabana? Sasa kwenye kubana hapo kuna wale ambao pia uke umetanuka. Je, wakibana uke pia utabana? Maana ukibana miguu tafsiri yake unabana uke.
Hapana.
Aha. Mm.
Kule kubana yani itokee na maumbile yako vile vile.
Mm.
Na kuna mwanamke gani ambaye asobana uchi wake?
Mm.
Lazima uchubane bwana. Ikiwa kama mwanamke lazima uchubane kwa sababu utakapoingiliwa yategemea yule mume ikoje.
Mm. Mm.
Kama mume ni mkubwa, basi wewe uwe uhakika utakuwa wazi muda wote kama hujui kujisafisha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo itakiwa ni ujisafishe na yule mume utakwenda naye mpaka utakuja kuwa sasa uko size naye. Kwa hiyo lazima ujibane, na utakapojibana ni kwamba wajibana ili mradi usichafue ile shuka. Shuka yako waweza kutandika ndani ya siku 3 na tendo la ndoa linafanyika, lakini unajibana, uchafui shuka.
Na shuka haichafuki kabisa.
Haichafuki kabisa. Sichafui shuka.
Sasa hapo napo kwenye kuifinyia kwa ndani kuna uwezekano wa kuchafua shuka?
Haina uwezekano, haiwezi kuchafuka pia. Pale unapofinyia kwa ndani, huwezi kuchafua shuka.
Mm. Hebu tueleze ni namna gani mwanamke anaweza kuifinyia kwa ndani na kuna raha gani mwanamke huwa anazipata kwenye kuifinyia kwa ndani?
Kuna raha yake pia.
Mm.
Kwa sababu pale mume utakapokwamba mko kwenye shughuli, unajaribu kama kumfinyia kwa ndani.
Mm. Mm.
Ukifinyia kwa ndani utamsikia tu mwanamume atakavyolalamika. Ni kwamba ni utamu ndani yake pia.
Ni lazima mwanaume alalamike.
Lazima.
Jamani, kuna raha yake na ni lazima mwanaume alalamike. Kama hukuwahi kulalamika kwa mpenzi wako, mke wako, basi ujue huyo bado hajakufinyia kwa ndani. Kuna la kuongezea zaidi? Tuendelee maswali mengine. Hamna. Haya jamani, leo kungwi wangu kidogo ana aibu aibu kwa sababu ni mara ya kwanza kufatwa na kungwi dume. Kwa hiyo mumsome kidogo. Mkiona kama vile anaficha sura, basi ujue ni aibu aibu kwa sababu kuna makamera mbele yake. Haya, anasema asalamu alaykum kungwi, somo zuri. Maji ya moto tiba, lakini maji ya moto tiba, lakini kumbe ni majanga kwa upande mwingine. Sasa kwenye uzazi yanatumika sana. Hivi kuna wanasema maji ya moto kwenye uzazi yanasaidia, lakini kwa upande mwingine huwa yanatanua uke ama yanaharibu uke. Unalizungumziaje hili?
Maji ya moto ni uzazi tu.
Mm.
Kwa sababu uzazi inatanuka ile. Kwa hiyo unapotia maji ya moto na zile supu inarudi inakuwa vile vile.
Mm.
Inarudi inakuwa vile vile.
Inakuwa hivyo, yeah.
Inakuwa vile vile.
Mm.
Kwa sababu ni mzazi. Lakini kwamba mimi hapa kwamba iko wazi, nitumie maji ya moto, najiumiza mimi mwenyewe.
Mm. Mm.
Siwezi kutumia.
Unakuwa unajiumiza mwenyewe.
Siwezi kutumia maji ya moto. Kidole tu na maji, sabuni pia usitie.
Kwenye kidole sometimes napataga kesi nyingi wanasema ukitumia kidole sijui unaharibu uke, ukitumia kidole sijui nini. Kila mtu ana aha.
Sasa ngoja nikwambie, kwa sababu shahawa zinabaki ndani.
Ndio. Mm.
Kama zinabaki ndani bila kujitia kidole, bado shahawa hazijatoka.
Mm. Mm.
Sumena juu, shahawa bado ziko ndani.
Mm.
Kwa hiyo utakapokuja kuniingilia, yani uweze ukasema labda ni utafananisha, naona itakuwa ni ya ng'ombe kwa sababu iko wazi.
Mm. Mm.
Lakini nitakapoamua sana iosha bila sabuni, nioshe tu na maji, ukija ukarudia tena wala huwezi kutambua kama umenilala kabisa.
Mm. Kabisa. Uke unakuwaje?
Unakuwa safi sana, yani inakuwa vizuri.
Tunaendelea. Jamani, kujisafisha mnapaswa mutie vidole vyenu.
Kidole cha shahada hichi.
Ni kidole gani? Wengine wanakwambia hiki cha kati.
Kidole ni hichi tu, unatia maji, unakizungusha kile kidole tokea kwa chaingia mpaka chaja hakiingii tena, yani hichi kidole tokea chaingia mpaka hakiingii tena, ni maji tu, ni maji tu.
Mm. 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 Ni maji. Mm. Sasa kuna wale wanawake ambao huwa wana makucha marefu. Unakuta wanawake sasa hivi utandawazi umezidi, wana makucha marefu.
Ndiyo nawaona,
Sasa hawa nao wanajisafishaje?
ndio sijui sasa hapo, kwa sababu hawezi kujisafisha, kwa sababu lazima kujisafisha, utakuta utajishika na kizazi. Sasa kama una kucha ndefu lazima ndio kwa kikwangue kizazi, ndio baadaye unapokuja kuwa na kensa.
Mm.
Lakini katika kucha zake anazoweka, aweke kucha zake, lakini katika kidole chake cha shada asiweke kucha.
Mm. Kwa maana hiyo vidole vyote viwe na kucha, lakini kimoja.
Vyote aweke kucha, lakini hichi kimoja tu cha kujisafishia asiweke kucha.
Mm. Sasa si atajulikana kwamba huyu kaacha kidole kimoja kwa ajili ya kujisafishia.
Kwani hizo kucha si wanabandika, alafu unabandua basi. Lakini kama nzitu ya makahaba hawawezi kujisafisha, sio siri. Atajisafishaje ikiwa na kucha ndefu?
Na ndio maana unakuta sometimes uke wa mwanamke unakuwa na harufu mbaya.
Ni ile shawa.
Ni ile shawa.
Ni ile shawa.
Kuna wengine huwaga wanakuwaga na madonge madonge kama ya maziwa.
Shawa si nani, si ule ni utoko unaitwa.
Ni utoko. Kuna mwingine pia unakuta ukifanya naye tendo kuna ile.
Kuko wazi ya kubani, lazima ajambe. Mbele inajamba, sio mkuu ndani unajamba mbele kwa sababu uko wazi.
Sasa hebu wafundishe watu ni namna gani, kuna watu kuko wazi, namna gani wanaweza wakafanya ibane. Maana wengi wanatumia madawa nini, alafu sio jambo zuri mwanamke kuwekaeka vitu kwenye uke. Yeye kuna
Kuna wengine wananana shabu. Shabu ikianguka hapa kwenye simiti ni doa. Lakini mwingine ananana shabu ili kubane.
Ndio.
Nitanawaje na shabu? Mimi ni mwanamke.
Tuzungumze na kamera ile, ehe.
Mimi ni mwanamke, nitanawaje na shabu? Siwezi kuna na shabu mimi. Mimi lazima nitumie maji.
Mm. Mm.
Natumia maji yangu na kidole changu. Ukimaliza pale nachukua sabuni yangu najipaka juu na nawa, mchezo umekwisha.
Sasa mimi nataka ile njia ya kurudisha uke uweze kuwa
Ni kidole tu.
ni kidole.
Hakuna kurudisha, ni kidole tu na maji.
Mm. Haya mpenzi mtazamaji, tupate matangazo kwa ufupi, alafu tunarudi tena kuendelea na maswali. Lakini nikukumbushe Kungwi Dume sehemu ya 27 tayari ipo hewani, unaweza ukaenda ukaiangalia. Kama bado hujapata nafasi ya kuiangalia, ingia YouTube kwenye channel yangu utaiona Kungwi Dume sehemu ya 27 na sehemu ya 28 inatoka nafikiri Jumatatu. Kwa hiyo nenda kaicheki hapo upate kuburudika, kuenjoy. Tupate matangazo alafu tutarudi kuendelea na maswali. Siku zote Mungu hawezi kukupa mtu mkamilifu unayemtaka. Mungu atakupa mtu ili wewe umtengeneze jinsi wewe unavyotaka yeye awe. Atakupa mlevi ili umbadilishe. Atakupa mwanamke mdangaji ili wewe umbadilishe kutoka kwenye udangaji kuwa mwanamke aliyetulia. Atakupa mwanamke anayependa starehe ili wewe umfanye kuwa anapenda ibada. Atakupa mwanamke ambaye ana mdomo ili wewe uje kumtuliza asiwe na mdomo mrefu kama chupa. Ndio wale wanawake wengine utasikia mdomo mrefu kama chupa, kazi ombea tu, ana yake kibao, unafikiri. Kuwa makini na wanawake kama hawa.
Jamani ni kungwi dume alo jomoni mumone ah, kiboko magume gume ya mapenzi oh, kungwi dume.
Utajifunza mengi, si utani, utafurahia. Ah, si utani, utajivunia. Ah, kungwi huyo, kungwi huyo, Kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, Ah, kwa masomo.
Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo.
Naam, kama kawaida tumerudi tena, tunaendelea na maswali ya upande wa YouTube channel, lakini pia tuna maswali upande wa TikTok live kwenye akaunti yangu. Tunaendelea Kungwi. Haya, huyu anasema habari Kungwi, mimi baada ya kujifungua mwanangu wa kwanza nimepata tatizo la uke mkavu, nisaidie, tatizo ni nini?
Baada ya kujifungua kapata ukavu.
Kapata ukavu.
Yaani uchi wake mkavu.
Ehe. Yaani ni kama alikuwa na maji maji, basi yale maji maji yote amefanyeje?
Yamekauka.
Yamekauka.
Ndio uzazi wa kwanza.
I think inaweza kawa ndo uzazi wa baada ya kujifungua mwanangu wa kwanza, ya ni uzazi wa kwanza. Akaja akapata ukavu.
Nani? Ukavu. Basi itakuwa ilikuwa nani uchi wake una maji.
Ulikuwa hauna maji.
Ilikuwa una maji.
Ulikuwa una maji.
Una maji.
Yaani una maji mengi. Kwa kuna uwezekano wa yeye uke wake kuwa mkavu.
Wa mkavu.
Haya, twende huko. Anauliza maswali, anasema Kungwi samani, kukojoa kwa mwanamke ni tatizo la uke tanuka. Kukojoa kwa mwanamke unatokwa na maji?
Kukojoa mwanamke.
Yaani mwanamke anapofika kileleni huwa anatokwa na maji?
Toka na maji na toka na mkojo.
Mkojo.
Mkojo ule.
Unajua watu hawajaelewa mkojo ni upi na maji na shawa ni zipi.
Na shawa ni zipi? Pale hapana maji bana.
Hamna maji, ni mkojo.
Hamna maji pale. Ni mkojo.
Wasije wakajua ni mkojo wa kawaida huo.
Ni mkojo wa shawa.
Shawa za mwanamke zipoje? Kwa mwanaume zinaonekana. Unajua shawa za mwanamke ni ngumu sana kuziona.
Kama unavyoona mkojo.
Kama unavyoona mkojo. Ndio jinsi zilivyo.
Kama unavyoona mkojo jinsi zilivyo.
Sawa, tunaendelea jamani. Kwa wale ambao wameuliza kuhusiana na swala la shawa kwa mwanamke zipoje, nafikiri nimepata majibu. Tunaendelea. Haya, huyu anasema samahani Kungwi, ukitaka kufunda. Haya. Huyu anasema Kungwi, unamwandaandaa vipi mke namna ya kumfunda? Pale nahisi ndio kwenye topic yako pale ulipotaka kunielezea. Hebu tueleze mke unamwandaandaa vipi unapotaka kumfunda?
Kumfunda kuna mambo mengi. Kumfunda kwa sababu anaenda kwa mume, anaenda kuanza maisha mapya. Kwa hiyo lazima umwambie jinsi mambo ya ndani. Kwa hiyo unamfunda pale anapokwenda kwa watu au kwenye mashughuli ya watu. Atakuta, ataambiwa mama fulani, hebu ingia ndani. Ataingia ndani, shika utanga wa mwari tumtandikie mwari. Haujui kwa sababu hajafundishwa. Lakini utanga kama ni utanga, unauta ni mswala, lakini si mswala ule, ni utanga.
Ni utanga.
Ni utanga kwa mwari, ni utanga.
Kwa hiyo utanga ni mswala.
Ni mswala.
Aha.
Lakini kwa nje ni mswala. Ukishaingia ndani ni utanga, kwa sababu utanga ule atakalia mwari kama atakapokwenda kukalia kwa mumewe. Kwa hiyo utanga ule una rangi tatu. Kuna nyeupe, nyekundu, nyeusi.
Hiyo ni tofauti na shanga.
Ni sawa sawa na shanga, haina tofauti.
Aha.
Kwa sababu shanga ndo maana zile waambiwa pale mswalani. Ili unapokwenda mwenzio utamuona kakalia mswala, basi ujue pana rangi tatu ndo zenye maana. Zile nyingine zote ni vurugu tu. Kama unavyoona shanga. Mimi nitakupa shanga zangu tatu. Zile nyingine kama utapamba kiuno. Shanga zangu ni tatu, nyeupe, nyekundu, nyeusi.
Kwa hakuna shanga kijani, blue.
Hakuna. Pale utavaa tu kama pambo. Kwa sababu ile nyeusi mimi nitakwambia ni mavuzi. Ile nyeupe ni utoko. Ule uliosema na madonge donge meupe, ule ni utoko. Nyekundu ni damu. Kwa hiyo unapovaa shanga zako zote zile tatu nimekupa zina maana. Hata mumeo atakapokuuliza lazima atakwambia mbona umevaa shanga mke wangu ni za nini?
Sasa kwa mwanaume ambaye anajua maana ya shanga.
Utamweleza. Kwa mwanamume ambaye hajui mwingine, anamuuliza mke. Mke wangu una shanga nyingi lakini zina maana gani? Umwambie hapa mume wangu shanga zangu ni tatu zenye maana. Hii nyeusi ni mavuzi, nyekundu ni damu, nyeupe ni utoko. Sasa utakaponiona mimi nimevua hizi shanga, nimebaki na ushanga mwekundu, uelewe mume wangu mimi niko kwenye siku. Kwa hiyo usiniulize, niko ndani ya siku. Basi kweli kesho akikuona, mke wangu ana shanga moja tu nyekundu, Kwangu kwenye siku.
Lakini si lazima mwanaume afundishwe, aelekezwe.
Sasa sijui kwa wanaume kama anaelekezwa, lakini sasa sisi tunaelekeza wanawake. Huwa mwanamume mimi simuelekezi. Simwambii kwamba mkeo utamkuta hivi hivi. Mimi namuelekeza mwanamume mambo mengine tu.
Mm. Kama yapi?
Ehe, namuelekeza mambo ya kwenda kuishi na mkewe. Kwa sababu mke aliyomuoa kama vile nilivyosema, amuoa ni kwamba ni mara ya kwanza kwenda Manzese.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anapofika mama fulani ni mzuri, mama fulani ni mbaya. Kwa hiyo cheka na fulani, fulani usicheke naye kwa sababu tabia zake sio nzuri.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kama ni mke mwelewa atakuelewa, kama mke sio mwelewa basi hawezi kukuelewa. Kwa hiyo mtakuja kwenda mpaka ile itakuja kuwa mfarakano wa ndani.
Mm.
Kwa sababu mimi nishakwambia kwamba achana na mama fulani.
Mm.
Wewe bado uko naye, wategemea nini?
Sasa twende turudi kwenye topic pale, maana nilikuuliza maswali nilikutoa kwenye reli kidogo. Kwa hiyo kuna utanga na nini?
Kuna utanga na mswala. Na mswala.
Utanga na mswala. Kwa hivyo ni vitu ambavyo muhimu.
Ni muhimu sana tena.
Na vingine ni kama vitu gani?
Kwa mfano kama hivi mume wangu nimekutandikia mkeka kama mkeka huu hapa, huu ni mkeka, lakini juu lazima nikuwekee mswala.
Mm. Mm. Mm.
Ile ni heshima ndani ya ndoa.
Mm. Kwa hiyo tunavyoona kwamba tumekalia mkeka tu peke yake,
Tumekaa tu peke yako.
ina maana ni kama mwanamke ni msungo.
Kama mumewe yani kamwekea hivi.
Mm.
Mwanamke ni msungu kweli, wala sio siri.
Haitakiwi.
Haitakiwi.
Na lakini unakuta misara mingine inatumika kwenye kusinga.
Ni ule ule.
Ni ule ule.
Ni ule ule. Ni ule ule.
Sasa hakuna kusema labda huu ni special kwa ajili ya kusinga, huu kwa ajili labda ya kukaa kula chakula.
Ndio maana mwanamke anatakiwa na miswala miwili hata mitatu.
Mm.
Kwa sababu huu ni mswala wangu wa mume wangu wa kulia chakula.
Mm. Mm.
Huu ni mswala wangu wa kusingia.
Mm.
Sasa nitakapokuwa mume wangu ametaka kumtandikia barazani kama vile, siwezi kumtandikia ule ambao ninomsingia.
Mm. Mm.
Lazima nimtandikie ule mswala wake kama mswala. Nitamtandikia mkeka wake juu mswala na kijimto chake hapo na kijiupepeo kile cha kujipepea basi.
Kuna kitu kinaitwa massage ya hogo. Unaizungumziaje massage ya hogo?
Masaji ya ogo.
Mm.
Masaji ya ogo ikoje?
Massage ya hogo unajua?
Mimi najua masaji yetu tu hii.
Kama massage ipi?
Najua masaji ya karafuu wenyewe tunatengeneza lile, tunasema ni msio wa mwili ambao unachanganya na karafuu na vitu vingine kama mabuba nini unachanganya.
Mm.
Alafu wa uso ndo unakuwa ni liwa.
Ndio inakuwa ni liwa.
Wa uso unakuwa ni liwa, vinakuwa vitu tofauti.
Ni vitu tofauti.
Wa mwili na wa uso ni vitu tofauti.
Hakuna massage ya kwa babu kule.
Sasa mimi nikishamaliza mwilini, nikishamaliza mwili wangu wote, ndo ninakuja sasa na ule msio wangu wa uso.
Mm. Mm. Mhm.
Ndo ninakuja kwa babu sasa.
Mhm.
Sasa ndo ninakuja kwa babu pale namwekea kisani changu kama hichi kisosi.
Mm. Sasa hebu fanya sasa ndio tuonyeshe. Mhm.
Na hicho kikombe pia nipe.
Na kikombe nikupe. Kama kuna kuimba imba, uwanja ni wako.
Sina kuimba. Haya.
Mm.
Kikombe changu hichi hapa nimeshika, nda zangu ndani.
Mm.
Ndamsinga mume wangu. Nikifika naweka kikombe changu hapa na kisani changu hapa. Mume wangu nimeshamlaza. Ni kwamba yale madude yake yale yanakaa hapa.
Mm. Mm. Mhm.
Kama pana uwezekano na shada langu nimeshalitunga rasmini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naliweka hapa juu. Alafu na vile vyombo vyake vya babu vya chini naviweka juu ya lile nani. Sasa mimi pale ninachoshika na kwanza naanza kushika kimoja.
Mm.
Naanza kuisinga ile. Nikishamaliza ndo ninakuja na yale ya chini sasa.
Mm.
Namalizia kusinga. Sichanganye na karafuu, nitamuumiza kuchanganya na karafuu. Kwa hiyo ile inakuwa ni liba tu la uso.
Mm. Inakuwa ni liwa tu la uso.
Ni liba tu la uso.
Ndio ambayo inaweza ikatumika
Ndio naweza ikatumika pale. Natia kwenye kikombe kama hivi, unachukua unamsika. Sasa ile ni taratibu. Nishamaliza mambo yangu yote. Kwa hiyo ile inakuwa ni taratibu. Sasa mwenyewe pale pale kama kuna habari fulani, kuna nyimbo inaweza kanijia maaba, basi naweza nikaimba pale.
kama ipi? Kama ipi? Hebu tuonyeshe.
Sina hata moja hivi sasa.
Yoyote tu ile unayokumbuka.
Da, sina hata moja.
Mm. Imekutoka.
Sina hata moja.
Haya mpenzi, tupate matangazo alafu turudi kumalizia engo ya mwisho. Ni kitu gani ambacho leo tunajifunza ama ametuandalia?
Jamani, ni kungwi dume alo, jomoni mumone, Kiboko magume gume ya mapenzi. Oh, kungwi dume.
Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Si utani, utajivunia. Kungwi huyo, kungwi huyo, Kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, Kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, Kungwi huyo, kungwi huyo.
Tumerudi tena sasa, tumpe kijiti kungwi aweze kutupa topic. Haya, karibu.
Ndio nimeletewa mwari wangu.
Mm.
Namtia maji, kisha mtia maji, nakuja naye tangani, namhesabia pale utanga wake.
Mm. Mm.
Ili kesho na kesho kutwa akienda sehemu za watu asende onekana ambaye hajui.
Mm.
Kwa hiyo namhesabia utanga wake pale, namhesabia mara pa nani kwa nyaga utanga pale pia utabidi muhesabu pale mara 7.
Kanyaga utanga.
Ule ni ule mswala.
Kanyaga utanga ni nini? Ile mswala.
Tumesema kwa nje ni mswala, kwa ndani ni utanga.
Ni utanga.
Waitwa utanga mwari ule.
Mm.
Kwa hiyo nikishamaliza pale nachukua mwari wangu mimi namkalisha chini.
Mm.
Namhesabia mara 7 namweka chini.
Mm.
Nikishamweka chini nikimaliza basi nachukua jiwe langu sasa.
Mm.
Kama jiwe.
Mm.
Lile jiwe utaliona ni jiwe lakini si jiwe.
Mm. Ni nini kama sio jiwe? Nini?
Lile ni jiwe.
Eh.
Lakini pale kafika kwa mwari lile ni si jiwe.
Mm.
Tunamfundisha mwari. Kwa sababu aweza akaingia mtu ambaye anajua maana.
Mm. Mm.
Atakapomwona anasaga vile lazima atashtuka kama yajua.
Mm.
Kwa sababu ndo maana akakwambia jiwe kama jiwe.
Mm.
Lile jiwe ni uchi wa mwanamke.
Uchi wa mwanamke.
Kama lile jiwe ni uchi wa mwanamke na kile kigongo ni uchi wa mwanamume.
Mm.
Kwa hiyo utakaposaga pale ni lazima utajisaga wewe mwenyewe.
Mm.
Alafu kule kusaga kunaona nini? Kwa sababu jiwe kama jiwe mimi nitakuchorea na lile jiwe nitalichora uchi wa mwanamke vile vile ulivyo.
Mm. Mm. Yaani unachora ile michoro.
Nachora michoro na michoro yangu mimi nitachora.
Mm.
Nitakuchora wewe mwanamke jinsi ulivyo kwenye ile michoro.
Mm.
Na nitapaka kama huku juu mavuzi utayaona, hii ni tundu katikati itatoa damu utaiona, hichi ni kisimi, yani utaona.
Mm. Mm. Mm.
Na kile kigongo ni mbogo. Sasa pale utakaposaga una usagaji wake.
Mm.
Utakaposaga pale yani una ufundi wake wa kusaga.
Mm.
Usisage tu hivi. Yaani sasa na mumeo hawezi kutomba, anachokoa.
Hawezi kutomba?
Anachokoa.
Ndio.
Sasa atakiwa ni usage kwa madaa.
Mm.
Yaani usage unazungusha.
Yaani unasagaje? Yaani namna ya kusaga, ya kuzungusha. Mm.
Hili ni jiwe. Sasa nasaga hapa.
Ndio.
Vile nikisaga sasa pale.
Mm. Mm.
Basi nitasaga mimi kishika.
Mm.
Mkwamba lile jiwe lisije likalia gugu gugu gugu.
Mm. Mm. Haitakiwi kulia.
Haitaki lile jiwe.
Mm.
Maana likiliba wewe sasa na wewe mwenyewe mbele yako ina maji, choko una maji.
Mm.
Kwa hiyo takiwa ile jiwe ulishike, maana chini unaweka tambara.
Mm.
Kwa hiyo pale unasaga.
Mm. Mm.
Na kusaga wewe yani kazi yako wewe ni kuzungusha. Utasaga utasaga mpaka kile kigongo kitafanya ncha.
Mm.
Kikishafanya ncha, shika sasa kihivi, unasaga ile ncha.
Mm.
Yaani katika usagaji wako uwe makini na kusaga.
Mm.
Yaani usisage hivi kwa sema wasaga tu hivi. Kitajichonga, kitakuwa kama vile uchi wa mwanamume. Alafu na vile vile kwamba mwanamume sasa hawezi kutomba.
Mm.
Kwa hiyo utakuwa usage kwa kuzungusha.
Mm.
Kama unavyolala kitandani ukajizungusha kiuno, basi na wewe msago wako ni ule ule.
Na pale pale usage vile vile.
Vile vile.
Mm. Na pale unapokuwa umechorachora mavuzi waga hawafundishwi chochote.
Tunamwambia mwari.
Funguka, usifiche. Watu wanataka kufahamu. Watu wanataka kufahamu, wanasema unaona aibu. Wewe funguka
Yaani kama ingekuwa afadhali ungeniambia mimi kuja nalo ile jiwe kuna sehemu mimi nimeliweka.
jiwe.
Yaani ingekuja nalo mimi nikakuchorea vizuri tu.
Mm. Sasa hakuna, sasa tushafeli.
Ndio hivyo tushafeli.
Tunaonyesha tu mifano ambayo
Mifano sasa ulikuwa sema ya kusaga lile jiwe kuchora.
Sasa wakati na hapo hapo nikuulize, wakati unasaga wewe mwali unakuwa upo kama ulivyozaliwa, amevaa nguo.
Niko hivi kungwi hata amevaa leso yake moja hapa na moja kajitanda.
Mm. Mm.
Na nyingine kajifinika huko miguuni.
Mm.
Pale namuelekeza mambo ya jiwe ni kwamba ni afahamu.
Mhm. Mm.
Waliona hili ni jiwe.
Mm.
Lakini si jiwe, ni uchi wako.
Mm.
Namchorea sasa pale. Unaona uchi ndio uchi wako jinsi ulivyo, na kuchorea hapa penye jiwe.
Mm. Mm.
Ndio unaposikia mtu odi
Unaficha.
unaficha. Ili ukificha mtu hawezi kujua umeficha nini. Ndio maana pale tukishamaliza pale kuna tambara lake unafinika.
Mm. Mm.
Sasa ukisikia hodi unafinika tambara, kigongo umekeka juu yake.
Mm.
Kwa hiyo mtu akija unanyanyuka, unampiga goti, mikono nyuma, anasalimia, anatafuta sehemu akaa. Atapiga stori zake mpaka akimaliza, akiondoka, funua jiwe lako, endelea na biashara yako. Asikuone uchi wako.
Ah, sasa ile ina maana gani kwenye upande wa maisha? Maisha halisia.
Ile ina maana kwa sababu gani?
Mm.
Kwa wewe mwanamke,
Mm. Mm.
ile unakwenda sehemu nyingi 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 na unaalikwa sehemu nyingi.
Mm.
Lile ni jiwe, waweza kwenda kwa mwenzio bila kuambiwa karibu, usilishike jiwe.
Mm.
Kama hujapewa karibu usilishike jiwe. Mwenzio akwambie karibu, karibu jiwe, karibu mfundishe mwari, basi pale ndio akachukua kigongo na jiwe lile akasaga.
Mm.
Akasaga mwanzo mwisho mpaka atakapomaliza atashika njia ataondoka.
Mpaka atakapomaliza. Mm. Na kuna kitu kimoja wanasemaga, kwa mfano unyagoni unaweza ukaekewa labda chungu halafu kimefunikwa, wewe mwali unakuja unafunua, unachapa bakora. Ni kwa nini watu wanapigwa?
Wanapigwa kwa sababu hukufunzwa.
Mm. Kufunzwa.
Ile nyungu yangu kwa nini ufunue?
Mm.
Haiwezi kufunua.
Kwa nini na ameambiwa afunue?
Kama kamba funue basi atafunua. Lakini kama sijakwambia mimi huwezi kufunua nyungu yangu. Ni sasa umenitukana. Yaani umefunua, umenivua nguo.
Mm. Sasa hivi kuna mfumo wa kwenda kuwazima moto kwa jirani. Unakuta jirani anakuambia chukua tu hapo. Ni sahihi kwenda kuchukua moto bila kuruhusiwa?
Odi karibu.
Mm.
Mama Aziza naomba moto. Atakwambia pita, nenda kachukue.
Mm.
Lakini pale jikoni pana nyungu yake kafinika.
Mm.
Kwa hiyo uliolifuata ni la moto, sio la nyungu kufunua.
Mm.
Huwezi kufunulia nyungu yule. Ni sasa umemvua nguo
Na kwenda kuchukua sufuria yake eh.
kuiepua. Sasa pale ukishafika moto ni wa mkaa.
Mm.
Jiko ni la mkaa. Kama jiko ni la mkaa, umwambie mama fulani mimi siwezi, njoo tegue.
Mm. Mm.
Sasa yeye akwambia basi tegua.
Mm.
Sasa pale utakapotegua ndio wategua, wachukua moto alafu warudisha vile vile ulivyofinika. Mpaka kwambe mwenyewe funua, ondoa.
Mm.
Lakini sio uende tu wewe naomba moto, kachukue, utegue, ufunue ndani kuna nini, mwambie maharage yako ungua.
Mm.
Ile ni kwamba hujafundwa, ndio unapoitwa msungo.
Ni msungo. Mm.
Kama ingekuwa ni sio msungo wewe usingefunua nyungu yangu. Ndio pale sasa unapopangiwa mizungu sasa. Kama utaiokota uiokoti ndio pale.
Ndo pale. Sawa. Na kuna kitu kingine kwenye kufunda wanasemaga maelekezo ya staili. Huwaga kunaelekezwa watu staili ama staili ni mwali mwenyewe kwenda kujiongeza?
Hapana, unamuonyesha.
Mm.
Yule ni mwari kama mwari.
Mm.
Japokuwa ni mkubwa anazijua, lakini jua anavyozijua basi itabaki yeye kama anajua atazidi kujua yeye mwenyewe siri yake, na kama ajui basi unamfundisha, kwa sababu anakwenda kule kwa mume.
Mm. Mm.
Mume kama mume, usimkalie mkao mmoja kila siku.
Mm.
Ndio maana ukaambiwa kitanda kiwe na mito 6. Ile pia ina maana.
Kitanda kinatakiwa kiwe na mito sio miwili.
Mito 6. Ile ya kazi gani?
Mito sita inatumikaje? Mm.
Ehe. Kitanda kama kitanda, wewe na mumeo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unastahili, mara umejibwaga huku, una staili nyingine, mara umejitupa huku, mara utakapojitupa huku, kwamba yeye mume tayari ushamwekea mto wake na wewe una mto wako.
Mm. Mm.
Utakapogeuka huku, tayari mume anakuta
Sasa sitabaki mito mingine.
ile, nakwambia una kigaragara kile kitanda. Umkute mume tu ambaye yeye anachelewa kukojoa. Ile ndio show nzuri sasa.
Kwa hiyo mwanaume ambaye anachelewa kukojoa,
Ile mgaragaze na kitanda. Mara umebenuka hivi, umemtupia hivi, mara unafanya hivi, ujakuta ni pale ni vurugu tu pale.
mito mingine sitadondoka chini
Ile haina habari, lakini wewe maliza.
au mnakuwa mnaipanga pembeni huko?
Ile mito mimi nimeipanga kama nilivyoipanga, jinsi nilivyotandika.
Mm.
Lakini tumekuja pale mazungumzo, tumependana, si ndivyo?
Mm.
Tunaanza habari zetu.
Mm.
Tukishaanza habari zetu, tutaanza na staili yetu kama tunavyojua. Lakini itakuja kwenda ile mito yote tutailalia. Usisikie yote sita mimi nitailalia ile.
Yote. Kwa kama mwanaume anakojoa haraka.
Kama mwanamume akikojoa haraka basi mingine hutaimaliza. Na kule unakotaka pale utafikisha. Watu wanakwenda mpaka mume anguka chini bwana.
Haya jamani, tunamalizia malizia engo ya mwisho kama hivyo. Sasa twende kwenye maswali matatu ya mawili hivi ya mwisho. Kwenye staili waga unawashauri wali wako waende staili ipi ambayo ni nzuri kwao?
Staili ya kwanza mtu atakwenda chale wenyewe anavyozoea.
Mm.
Lakini kama mimi pia naweza nikamfundisha mwari, sinamfundisha mwari kiuno.
Mm.
Naweza nikamfundisha kwanza tumekaa, alafu nitamfundisha kulala. Tutakuja chale, tutakuja ubavu, shoto, tutakuja kulia, tutabenuka.
Mm.
Sasa pale kama mimi mwari wangu mimi namfundisha ni kwamba mimi na wajuu yeye wa chini. Na kama ajui namwambia vile ninavyokwenda mimi na wewe nawe uende vile vile.
Mm.
Yaani katika leo usiniogope.
Kwenye engo ya kukatika.
Kwenye engo kukatika. Mimi pale nafundisha.
Wanawake wengine ni vigumu kukatika. Unawafundisha fundisha vipi?
Mimi nafundisha bwana siku hii.
Moja.
Bonja tu mtu anaweza.
Yaani wanaanzaje anzaje hebu? Yaani nataka tu
Taratibu. Taratibu. Wewe si ndio hujui?
kwa hata kwa kutuonyesha, yaani wanaanzaje anzaje?
Wewe nikate.
Kwa kutuonyesha kidogo tu. Mhm.
Pale unamfundisha mwari.
Aya.
Waniona mimi ninavyolala.
Mm.
Wanaona ninavyokatika.
Mm.
Waniona Na katika pale mistari zote nitakatika, yeye ananiona kama anavyoniona.
Mm.
Nikishamaliza pale, sasa namwambia njoo. Ana wewe fanya vile vile nilivyofanya mimi taratibu. Kwanza kiuno kama waanza sasa usiende mbio, utachoka haraka, nenda naye taratibu.
Mm.
Basi atakwenda taratibu, alala hivi, atalala lala hivi, atalala lala hivi, atalala mpaka mwisho sasa. Namchukua sasa namwambia mimi ndo mumeo. Nataka unikatie kama unavyonikatia.
Kwa hiyo wewe unakuwa unalala kama chini.
Na mimi naja juu sasa, mimi ndo mume. Si nakufundisha mimi ndo mume, nataka unikatie kama nilikuwa ninavyokuonyesha.
Mm.
Basi kweli atanikatia.
Mm. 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 Sasa mimi nataka kujua wakati anaanza kidogo. Yaani kuna ile namna ambayo unajua kuna wanawake wengine wakikaa hata baadhi ya staili hii miguu huwa inachoka haraka.
Haraka.
Sasa wewe kama kungwi, yani unawafunza vipi mpaka miguu inazoea na mtu anakuwa haumii?
Kwa mfano, yani huwezi kuumia miguu.
Mm.
Labda iwe kama mtu hawezi, lakini anakwenda mpaka anakuwa mwepesi.
Mm.
Wajua ile jambo la kukatika wengine hawawezi lakini wengine hawafundishwi.
Mm.
Kwa hiyo unakwenda naye tu taratibu vile vile, siku ya kwanza, siku ya pili kama ni mzito, mpaka ya tatu.
Kuna popo kanyia mbingu, unaijua?
Nisikia kwako, hebu mfundishe.
Popo kanyia mbingu ni ile staili ambayo miguu inakuwa juu, kichwa kinakuwa chini.
Mbona nyepesi tu hiyo? Nilikuwa sijajua hilo jina.
Ile mwanamke anaweza kakatika vipi? Kama ile anavyoonyesha. Ile ndio popo kanyia mbingu.
Tena hiyo ni nyepesi kabisa. Sijui tena.
Ehe.
Sijui tena, ile nyepesi sana.
Mm. Ile ni nyepesi.
Ni nyepesi sana yani.
Na anaweza akakatikaje? Mm.
Pale unakatika vile vile alivyoweka miguu juu na mwanamume alivyoingia vile.
Mm.
Basi wewe unamkatikia, alafu anakwenda yule mume kama naye anazijua zile staili, aweza akakuzidi akakushika hivi, akakunyanyua kichwa chini.
Mm. Mm. Mm.
Umeshaona? Na yeye yuko juu. Mbona unakatika?
Na una enjoy kabisa.
Tena vibaya mno.
Na mkono wa nazi
Hiyo si nyepesi.
yani ni nyepesi kwa upande wako kungwi, lakini kwa baadhi ya watu ni ngumu.
Tena kweli. Ni kweli.
Kwako ndo unaweza kusema nyepesi, lakini watu ni ngumu.
Nyepesi, ngumu.
Unakuta wengine hata staili ya taifa ni ngumu kukatika. Mwanamke ameganda tu kama gogo. Kiasi kwamba mwanaume ndo unakatika badala yeye akatike.
Ni kweli.
Mm.
Ni kweli. Kwa sababu kila mmoja na utundu wake.
Mm.
Sasa ukiwa ni mtundu basi mengi utayajua.
Mm.
Kama hivyo mume akishakuweka kama mwingine ni mzito, hawezi kweli. Anakwambia anaumiza.
Ni kweli.
Anakwambia anaumiza.
Unakuta mwingine hata ile dogi style akikaa hivi, yeye hatikisiki. Yaani ni kimsingi ni kama ameganda tu hivi pa. Wewe ndo unashughulika huko nyuma lakini hakuna chochote.
Sasa hiyo basi ndo sijui usemeje.
Mm.
Yaani hiyo pia ni nyepesi kwa kweli.
Mm.
Tena hiyo unamwachia tu huko nyuma.
Mm. Wewe unakuwa ukatiki ama?
Na sikatike, lazima mimi nikatike.
Mm.
Bila kukatika yeye hajajisikia tamu wala mimi sijasikia tamu. Kwa hiyo lazima yeye akatike na mimi nikatike. Au yeye asikatike mimi nikakatika. Lazima mimi nikatike.
Mwanaume anatakiwa azingatie nini kwenye ukatikaji wa mwanamke?
Azingatie pale nani anapofanya kile kitendo.
Mm.
Ana mambo mengi ambayo anofanya pale.
Mm.
Mambo mengi tu.
Kama kipi ambacho anatakiwa azingatie zaidi?
Cha kwanza kabisa ni nini anatakiwa azingatie kwa mwanamke?
Kwa mwanamke
Mm.
azingatie jinsi mke wangu jinsi nilivyomweka, ni kwamba hapa mimi ni mkojozi.
Mm. Mm. Na kwa maana hiyo kila mtu anachotakiwa kuenjoy ni pale ambapo anapokojozwa
Na hilo ndo kubwa. Kama huja nikojoza mimi lakini usipomkojoza ujue mwanamke atatoka tu.
kabisa. Kwa hiyo akikutana na mtu bahati mbaya,
Mwingine akaenda akakojozwa kule, basi lazima atakukimbia tu.
kwa lazima mwanaume uhangaike.
Ujitahidi sana kumkojoza mke.
Mm. Na kuna maandalizi, kwenye maandalizi unakuta mwanamke ndo anafanya kila kitu na sio mwanaume. Hii imekaaje kwa upande wako?
Huwa sana mimi naviona ni mwanamume ndo ananimaliza.
Mm.
Mimi mwanamume yani ndo ananimaliza mimi, vile nikifika tu yani jinsi anavyonitayarisha, basi na enjoy.
Mm.
Sina hata muda.
Sasa wafundishi wanaume wengi hawajui kumtayarisha mwanamke. Unamtayarisha vipi?
Yategemea mwanamke jinsi anavyopenda.
Mm.
Mwingine ukimnyonya anakuambia ni ng'ata.
Mm.
Mwingine ukimnyonya ziwa akwambia mimi sitaki.
Mm.
Sasa yategemea jinsi yeye atakavyomtayarisha. Sasa yani atapata tu mwanamke ambaye anaweza kumnyonya au akajisikia raha.
Mm. Mm.
Akimaliza pale atamshika hapa, atamtomasa hapa, watanyonyana ulimi, watanyonyana hivi, yani ili mradi tu mpaka mwanamke atakapokuwa yuko tayari, basi mwanamume anamuingilia.
Lakini kuna wanawake wengine hata unyonye sehemu gani yeye hashtuki.
Oh.
Wapo wanawake kama hao, hata umnyonye sehemu gani yeye hashtuki. Hawa nao unawazungumziaje au tuwaeke kwenye fungu gani?
Au tuwaeke katika labda hivi hajampenda, lakini kama mwanamume hasa ulompenda, mmependana, lazima yule mwanamke utakuwa uko tayari.
Mm. Mm. Lazima atakuwa ajitayarishe.
Lazima ajitayarishe tu kwa sababu atakaposhikwa hapa, kwa sababu wewe mimi hapa ndo tuanzana sasa, hunijui zilipokaa, umeshanipata.
Mm.
Kwa hiyo vile utakavyokwenda na mimi sija kuzoea, basi tutakwenda vile vile, lakini tutakapozoeana mimi nitakwambia bwana, mimi nifanyie hivi, ndo na enjoy.
Ndo enjoy.
Ndo na enjoy. Sasa wewe leo utaweza kunifanya vile, utanifanya vile, basi utakapoona kesho sikufundishi.
Mm.
Na wewe nawe utaniambia bwana, mimi na mimi zangu ziko hapa sizijui, utaniambia mimi zangu ziko hapa. Sasa na mimi nitakuja kwenda mpaka mwisho, utakuwa unifundishi tena, tutakuwa tuna enjoy sasa mimi na wewe.
Swali la mwisho ili tufunge kipindi. Kuna namna kuchezea kisimi? Unachezeaje kisimi?
Yategemea na mwanamume jinsi anavyokishika kile kisimi.
Mm.
Kuna mwingine anaweza kakishika kwa kukichezea.
Mm.
Alafu kile kuchezea kuna staili yake ya kuchezea. So ukishike tu ukifikisha kama afikisha ndimu.
Mm.
Shuti yani ukishike kile kisimi, yani wewe akicheza tu na kidole. Kidole tu ndo unacheza nacho.
Mm. Mm-hmm. Endelea kabla kukatisha, endelea.
Atacheza na kile kisimi na kile kidole mpaka akishamaliza pale anapeleka ulimi wake.
Kuna ulazima wa kunyonya?
Mwingine anapenda kunyonywa.
Mm. Hivi kwenye kisimi kuna kuaga kuna tobo ambalo linatoa maji?
Hamna nile letu ndio yake.
Ni yetu ndio uki. Maana kuna kitu kinaitwa katelelo kama unaijua.
Nasikia.
Unaisikia? Lakini wanasema katelelo maji yake hayatoki mle, yanatoka kwenye kisimi.
Hamna. Wewe unajua kinatoka kwenye kisimi, kisimi hakina tundu bwana.
Hakina tundu.
Hakina tundu.
Kabisa.
Kabisa kisimi hakina tundu.
Uke una milango mingapi?
Miwili.
Miwili. Haya mpenzi mtazamaji. Kama ulivyosikia hapo na mchallenge kidogo, lakini pia muda umenitupa mkono. Kama bado hujajiunga na group langu, karibu sana uweze kujiunga na group langu. Mimi sina la ziada au na la ziada tu tufunge.
Amesema.
Unaona aibu.
Sema.
Kungwi wangu anaona aibu. Tunafunga hapa, tunabaki TikTok hapa ili kungwi wangu wafunguke zaidi. Niwatakie siku njema, alamsiki, bye bye.
Utajifunza mengi, si utani, utafurahia. Ah, si utani, utajivunia. Ah, kungwi huyo, kungwi huyo, Kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, Ah, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, Ah, kungwi huyo, kungwi huyo,